Mimi nataka niulize swali moja Gado, wakati ambao umesogeza kipaza kwamba tukiachana na swala sijui viongozi wana shida sijui wana nini, labda tuweke kitu kimoja watu waelewe. Mhusika mkuu ambaye anaenda sokoni kusema huyu kocha anafaa kuja kufanya kazi kwenye klabu yangu ni nani? Yaani mhusika, yani ni yupi ambaye akiwa pale kwenye bodi ya wakurugenzi kwamba huyu ndio mhusika ambaye anajua tukienda sokoni tunamleta kocha ambaye akija klabuni tunajua falsafa zetu na nani vitu malengo ambayo tumeyaweka yanaenda kutimia.
Okay.
Alafu huyo mtu pale Simba yupo?
Wajumbe nimewasikiliza muda mrefu sana. Acha tuje tuendelee hapa tulipoishia.
Okay.
Tukianzia kwenye swali la Zingo, actually limebeba mjumuisho wote, si ndio? Katika klabu yoyote duniani. Cha kwanza ni kujibu Edgar kabla sijasahau.
Kwamba
Mpira wetu haujakuwa. Uko pale pale.
no, haujakuwa ila umesogea. No.
Umesogea kwenda wapi?
Haujakuwa
No, kuna hatua bwana tupo. Eti Brown.
Hatua ipi? Ukitoa Simba na Yanga, yani hebu ngoja, watoe Simba na Yanga,
mpira
Okay.
alafu tuongelee mpira wetu sasa.
yani watu yani sasa na huwezi kuwatoa kama unaongelea mpira wa Tanzania.
Yaani watoe Simba na Yanga, alafu tuongelee mpira wetu. You see? Kwa hiyo kwa takriban miaka 80 na plus tunaongelea vilabu hivi, alafu tunasema mpira umekuwa.
Viwili. Kwa nini inakuwa hivi?
Dunia gani? Njoo sasa hivi EPL tunasema ligi imekuwa, utamwongelea Newcastle, Spurs, Chelsea, City. Yaani utaongelea vilabu vingi sana.
Tena ukiachana na
Si ndio? Chelsea ni timu bora na nzuri pale EPL. Angalia sasa hivi iko nafasi ya ngapi?
Ya 10.
Upo huko chini, yani
Alafu angalia Brighton ambao
Alafu msimu jana amemaliza nafasi ya 12.
ya 12. Yaani ukiwa mbovu, ubovu wako utaonyesha na klabu yoyote ile.
Hawajaenda UEFA pia.
Simba na Yanga zinakuwaga bovu mara nyingi sana. Lakini hivi vilabu vingine vinashindwa kuonesha ubovu wao uko wapi, si ndio? Tuje kwa Robertinho.
unajua anachokizungumzia Gado sasa hivi Yanga kushinda game yoyote ile sio habari.
You see? Kwa sababu hakuna, yani kuna ile timu itakuwa ni habari.
Lakini akifungwa ni taharuki. Yaani ni habari nzito kwamba kwa nini hawa jamaa leo wamefungwa.
Inaonekana ni dhambi.
Lakini kule tunaona Liverpool anapigwa 7 na Aston Villa.
Safi kabisa. Na mpira unaendelea kwa sababu wanajua ni quality zipo kila sehemu, na ukiingia vibaya, ukiingia na approach mbovu, utakula tu chuma zozote zile.
No. Unaumia.
Si ndio? Simba, Robertinho tokea aingie Simba hajawahi kuwa na performance mbovu. Yaani hichi kitu mimi nitaendelea kushikilia. Kwa nini? Ametumia aina ya watu ambao amewakuta. Si ndio? Amewatumia wachezaji ambao amewakuta.
Lakini unaposema amewakuta na dirisha kubwa alikuwepo na amefanya usajili.
Nitajie kiongozi gani au kocha gani alishawahi kusikilizwa kwenye swala la usajili? Sajili zetu zinafanyika kwa sababu hizi?
Lakini vitu vingine hatuna fact.
Fact zipo.
Tunasema labda
No, yani kwenye swala la usajili bro, fact zipo. Kwa nini?
Sasa
Mchezaji akiimbwa sana, vilabu vyetu vikubwa vitamfuata.
Akiwafunga
Akiwafunga vilabu, ngoja nikwambie, ni sifa gani zilizotumika kumsajili mtu kama Onana? Au ni nani ambaye anatumika?
Ni mahitaji ya mwalimu.
Sikiliza, leo hii Simba kuna taarifa ambayo inasambaa sana mitandaoni kwamba wamemalizana na Victoria Adebayo, wamemalizana na Cesar Lobi Manzoki.
Pamoja na yes.
Kwa nini? Una Moses Phiri, bado una John Bocco, bado una Jean Baleke. Unaenda kuongeza tena washambuliaji ili hali kwamba kwa Kapombe na Zimbwe ndo sehemu ambayo kuna mapungufu makubwa sana. Huna kiungo mkabaji asilia. Kwa nini uanze kutibu sehemu ambayo unaweza ukaivumilia hata kwa dirisha linalokuja mpaka dirisha kubwa? Kwa sababu naamini ukimvumilia Baleke kuna kitu anaweza akakupa. Ukimpa muda mzuri wa kucheza Moses Phiri kuna kitu anaweza akakupa.
hata nadhani hata Chama na Saido wanahitaji backup pia.
Msaada wa kutosha.
Yes, na pale ndo kwenye na pale tunaweza tukawalaumu sana wakina Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma.
Anahitaji mtu pale backup kubwa sana. Naam.
Lakini pale juu unaona kabisa baada ya kupoteza mpira matatizo huwa yanaanzia pale.
Ni wanatembea, lakini huwezi kusema kwamba bado mimi narudi pale pale. Huwezi kusema kwamba Chama hawezi kukaba. Si kila mchezaji ana sifa ya ukabaji. Yaani si kila mchezaji ana sifa ya ukabaji, si ndio?
Ana
Kwa hiyo kama Chama mmemuona kwamba si mzuri kwenye kukaba, ndio inabidi Chama umwekee mtu kama alivyokuaga Fraga, si ndio? Alivyokuaga Tadeo Lwanga engineer. Zile kazi anaweza akazifanya proper, afu Chama kaonekana ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana, hana hayo mapungufu. Lakini turudi kwenye structure nzima ya uongozi. Si kwa sababu matatizo yametokea ndo watu wanaoshutumu uongozi. Hapana, uongozi haya matatizo walikuwa wanaambiwa tokea muda. Shida moja, viongozi wetu wa mpira wanakuwaga na ile ego. Unajua sisi tunashinda, matatizo mnatuambia nini? Tupo kwenye nyakati nzuri, mnataka kuigawanya timu. Yaani katika nyakati nzuri wao wanataka kusikia tu wanapigiwa makofi.